One of the assignment of the darkness is to lie, is to tell you what is not there. That's why njia unayopita kila siku, unapita hiyo njia kila siku, kwenye akili yako unajua kabisa nataka niende hapa nikate hapa. But when there is darkness, you feel like there is no way here. That's what darkness does. Inakufanya unaona kama nitagonga kiti, nitajikwaa kwenye jiwe. Why? Because the way is not clear.
Yes.
Because darkness, so darkness ina install fear. Darkness hai blind two eyes. Darkness inakufanya ufeel kwamba hiki kitu hakipo. Mind you, mchana hiyo njia unapita bila shida, wala uangalii chini. Nafanya tu hivi. Lakini usiku kuna namna njia hiyo hiyo uliyopita mchana, ukipita usiku kuna namna unapunguza speed, unatembea kwa careful. Kazi ya light ni kukuondolea carefulness.
Amen.
Hujaelewa? What does the Bible says? Philippians 4:6.
Yes.
Be careful for nothing. Why? Light is there. Now you see everything clear. But when you are in the dark place, shetani anakuambia ndani ya moyo wako, uwe makini, usitumie hiyo hela. Unajua hiyo hela imebaki chache. Kwa hiyo you feel like there is no money again. When God said let there be light, he started to see. And when he saw light, the Bible says, and he saw that light is good. So what was the intention of light from the beginning? To reveal things. Kuvifunua vitu. Hatumii neno kuvionyesha vitu, anatumia neno kuvifunua vitu. That's why in the Bible we don't have a show of a scripture. We have a revelation of a scripture. Because every scripture is covered. So it has to be revealed. Kwa hiyo sio kwamba haipo, ila imefunikwa. Kwa vitu vimefunikwa. Na ndicho kinachotokea kwenye interpretation ya scripture inayosema giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji. Halafu maji, giza lilipoondolewa, maji yakaambiwa yaondoke, then pakaonekana pakavu. We are reading Genesis chapter number 1. Pakavu palipoonekana, then God started saying, nchi na itoe majani. Let this thing happen. Let this thing happen. So all of these things were there, but they were covered because there is nothing that is being created by hand. Most of the thing God called them to be in. Aliviita viwe na vikawa. Tunaita kazi yako mwaka huu.
Amen.
Tunaita ile nafasi unayoitamani mwaka huu.
Amen.
Tunaita ile hatua mwaka huu ikaonekane.
Amen.
Tunaita ile amani umeitafuta kwa muda mrefu ikaonekane.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Tunaviita hivyo vitu tunavyovitafuta vikaonekane kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu aliye mwaminifu akakuonyeshe.
Amen.
Nasema akakuonyeshe.
Amen.
So I want you to know, moja ya kazi ya giza ni kukupiga pingu, ni kukushika. Presence of darkness inasababisha watu wana stuck. So when we say let there be light this year, we simply say let there be movement.
Yes.
Say I will move.
I will move.
Chochote kilichokuwa kinanizuia mimi kumove mwaka huu na move. So darkness makes you not to move. But also darkness speaks lies. Darkness inakuletea fear that accompanied with lies, or lies that accompanied with fear. Inakufanya kwamba ukipita huku utajigonga. You see, haujaona cha kukugonga, but darkness communicates to you.